Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi Morning Trumpet. Sofia Kilumanga amekusomea taarifa habari na sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Sofia, habari asubuhi.
Salama Faraja, za kwako?
Hongereni wadada, wamefanya vyema katika matokeo ya mtihani.
Ah, si haba mashallah. Si haba mashallah.
Haya, matokeo yametangazwa, wasichana wameonekana kufanya vizuri wakichuana kwa karibu sana na wavulana, jambo ambalo tungezungumza vingine eh?
Mm. Na wavulana ndio. Eh. Ehe.
Kwa hivyo mambo yanakwenda sawa. Haya, pamoja na mapitio ya magazeti, baadaye kidogo tutakuwa na mada ambayo tutazungumza Sofia, na miongoni mwa mambo ambayo tutazungumza ni kuhusiana na mkutano mkubwa wa wadau wa mhogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Hili ni zao ambalo linaanza kupata umaarufu taratibu, na wanasema kwamba soko sio shida, shida ni mahitaji ya soko.
Mm.
Unajua hiyo dhana ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Na soko lipo, lakini lile soko linataka nini?
Ndio. Ndio.
Hilo ndio tatizo.
Mhm.
Kwa swala la viwango, ubora na ule mzigo wenyewe unaohitajika.
Ndio. Quality and quantity.
Quality and quantity, yes. Very good.
Tunasoma marketing tunaelewa.
Haya. Kwa hilo hizo ndio hoja zinawakutanisha wadau wa zao la mhogo katika uwanja wa Sabasaba kule ambao mara nyingi unatumika kwa ajili ya maonyesho ya kibiashara.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa watakuwepo wakulima, wafanyabiashara, taasisi wezeshi na taasisi za serikali na wadau wengine wote watakuwepo pale kwa ajili ya kujadiliana namna ya kuyafikia mahitaji ya soko la mhogo.
Okay. Mm.
Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo tutayazungumza hapa baadaye.
Sawa.
Lakini kumbuka jana Felix Tshisekedi aliapa kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mara ya kwanza nchi hiyo ikikabidhiana madaraka ya urais kwa amani.
Mm. Mm. Ndio. Kongo. Mm. Kwa amani. Petu tushazoea, tushakariri mitutu.
Kwamba anakufa mmoja mwingine anaingia.
Wanasema afe nini? Afe kungwi mwali abaki.
Afe punda. Haya. Kwa hiyo hata rais anayeondoka madarakani, mtakumbuka baba yake alikufa, alafu enda akachukua madaraka.
Ndio. Akachukua. Mm.
Kwa hiyo hii ni historia kwa
Ana Kiswahili kizuri, amazing.
ameishi Bongo.
Ndio, najua mtoto wa mjini, lakini yani ana Kiswahili fulani amazing, hata upate shida yani kwanza kupindisha pindisha.
Kumuelewa. Good. Kwa hiyo haya ni mambo pia ambayo tutayajadili baadaye kidogo tukiwa na wachambuzi hapa kuiangalia DR Congo katika sura mpya na Tshisekedi.
Sawa sawa. Kongo mpya. Mm.
Na jana wakati akiapa aliugua ghafla.
Ndio.
Sasa watu wakai kusema kwa akapigwa kipapai na Fayulu.
So Waswahili zinaweza eti Fayulu.
Manake ushindi wake
Ah, waanze kushikana uchawi.
umepigiwa kelele kidogo, utakumbuka, mpaka viongozi wa Afrika wa Umoja wa Afrika wakasema kucheleweshwa kidogo kutangazwa matokeo ili wafanye uchunguzi na kujiridhisha uhalali wa matokeo.
Ndio. Upite.
Lakini
Lakini Fayulu hajaridhika bado.
Tshisekedi katika hotuba yake alisema kukubali kushindwa ni sehemu ya demokrasia.
Na niseme ushindi pia.
Ni sehemu. Kwanza hakuna ushindani usio na mshindi.
Ndio.
Na ili awepo mshindi kuna ambaye alishindwa. Kwa yule aliyeshindwa akubali kushindwa.
Of course. Lakini haimaanishi kama ukishindwa sio mshindi. Sasa akikubali kwamba kwa namna moja au nyingine mpaka amefika stage ile, basi naye pia ni mshindi tu, akubali matokeo kwamba kuna mshindi zaidi yake.
Haya, kwa hiyo hayo tutaangalia baadaye kidogo katika Morning Trumpet.
Sawa sawa.
Sasa twende kidogo katika mapitio ya magazeti. Mimi ninalo gazeti la Mwananchi na gazeti la Tanzania, no, ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu na gazeti la Mwanaspoti, pia gazeti la Hoja.
Mhm. Okay, mi nina gazeti Tanzania Daima, Nipashe, na katika michezo nina gazeti Bingwa pamoja na Champion.
Ha, karibu.
Asante sana, na nikianza na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu katika ukurasa wake wa juu kabisa imeandika Lissu apata wafuasi milioni 90 duniani. Habari iko katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa pili imeandika mlinzi ajinyonga chumba cha sindano. Ukurasa wa 3, PAC yaanza kufanyia kazi ripoti ya trilioni 1.5. Wasichana St Francis wavunja rekodi form 4. Shule 10 bora St Francis Mbeya, Kemibosi Kagera, Marian Girls Pwani, Hames Pwani, Kanosa Dar es Salaam, Maua Seminari Kilimanjaro, Precious Blood Arusha, Marian Girls, Bright Future Girls na Bethel Sub ambayo iko Iringa. Na hapo ametajwa wanafunzi 10 bora, yupo Hope Mwaibaje Ilboru, na jana nimemwona kijana ambaye ameongoza katika wote akihojiwa na baadhi ya waandishi katika mimi
Ambaye ndio Hope mwenyewe.
Mwaibaje?
Yeah, amemaliza Ilboru.
Kutoka Ilboru.
Sikuwa naangalia kwamba amefaulu, nilivutiwa na jinsi anavyojielezea.
Oh, okay.
Yani you can tell kwamba kuna kitu kingine.
Ana uwezo mzuri wa kujenga hoja.
Yes, yes, yes. Kabisa. Naam, na shule 10 za mwisho zilizoshika mkia: Pwani Mchangani Kaskazini Unguja, Ukuta Kusini Pemba, Kwediboma Tanga, Remondo Kagera na Mutala Lindi, Kijini Kaskazini Unguja, Komkalakala Tanga, Kwizu Kilimanjaro, Seute Tanga na Masjid Kuba Muslim ya Dar es Salaam. Hizi ndo shule ambazo zimeshika mkia. Natumai wanaweza kufanya vizuri mwakani. Walimu 6,000 wa sayansi kuajiriwa, ukurasa wa 3. Kwa hiyo walimu kama ndo hivyo sasa mwanze kutoa vyeti vyenu vilipo. Ukurasa wa michezo gazeti la Tanzania Daima, Simba Mbao FC kitaeleweka leo, na Wambura asema FIFA imepotoshwa, ukurasa wa 19. Katika burudani, Lulu Elizabeth Michael aibuka na Save My Valentine, ukurasa wa 17 una habari hiyo. Faraja, anachokifanya binti huyu ni kutaka kuchangia mahitaji kwa watoto ambao wasiojiweza. Nafikiri wasiojiweza maanake labda watoto ambao hawana wazazi, yatima. Yes, sasa hana pesa lakini ana nguo nyingi katika kabati lake ambazo zilikuwa zikipendwa na watu wengi. Kwa hiyo anaziuza, anazipiga mnada. Kisha zile pesa akasema atazipeleka kule.
Okay.
Yeah, mwenyewe ameamua kuiita hiyo project ama hicho kitu alichokifanya Save My Valentine. Kwa hiyo siku ya Valentine badala ya kusherehekea na mpenzi au vipi,
Yeye atauza nguo.
atapeleka matumizi ama mahitaji kwa hawa watoto.
Ni kiwango cha juu cha ubunifu.
Cha ubunifu, yes, na nafikiri ni Waswahili tunasema coming back nzuri kutokana na matatizo aliyoyapitia.
Yaliyomkuta.
Yeah. Ili kwa gazeti la Tanzania Daima.
Haya.
Faraja.
Mtanzania, fikra ya kinifu. Swala la matokeo ya mtihani limeendelea kutawala karibu magazeti yote. Mtanzania wanasema ufaulu kidato cha 4 wapanda, ziko shule 10 bora, lakini pia watahiniwa 10 bora wameorodheshwa hapa. Na kusoma kwa Chemli kulimpa hamasa kinara wa kidato cha 4 huyo Hope.
Okay.
Na katika picha ndogo anaonekana Hope akibebwa na ndugu zake wakimpa hongera. Anaonekana toka katika familia ya kawaida kabisa. Amesoma kwa Chemli na akapata hamasa ya kufanya vema. NACTE wanasema kwamba askari walimu washiriki wizi wa mitihani ya kidato cha 4. Na wakati ufaulu umepanda, lakini pia wezi hawakosekani. Haya, Simba Mbao FC za ahidi shangwe, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, fikra kinifu. Na Mtukudzi afariki siku moja na rafiki yake Masekela yule wa Afrika Kusini. Tarehe aliyokufa Masekela
Walikuwa marafiki na Masekela. Okay. Na Oliver Mtukudzi naye akafariki. Inaandikwa hivyo lakini nasomwa tu Mtukuzi.
Mtukuzi.
Yes, Mtukuzi.
Haya, Oliver Mtukudzi miongoni mwa wasanii wa muziki niliopata kuwapenda sana.
Yes. Sana.
Haya, ni hayo kwa ufupi.
Okay, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumaa ya leo imeandika katika ukurasa wake wa juu, matokeo kidato cha 4, udanganyifu wa tikisa. Wabomoa madirisha kupitisha nondo. Faraja, nondo si unajua? Au nyinyi kipindi chenu mlikuwa mnahitaji nondo? Mlikuwa mnahitaji kipindi chenu?
Ene nondo.
Watu wanatumia nondo katika mtihani, chabo, wengine wanaita madesa.
Zile chabo. Hivyo
Ina majina mengi, inategemea na eneo.
sikumbuki tulikuwa tunahitaji kitu. Au hatukufanya hivi vitu si.
Naomba niache kidogo. Wasichana vinara kitaifa, hakuna shule ya serikali 10 bora. Walimu shule ya Dar iliyoshika mkia watimuliwa. Matokeo watahiniwa 381 yazuiwa kupisha uchunguzi, na ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Niulize Bafaraja, ukitimua walimu unadhani kutimuliwa kwa walimu hawa ambao shule iliyoshika mkia, nadhani watakao kuja wataweza kusababisha shule ingie katika 10 bora?
Hiyo ni moja kati ya hoja ambazo zinatengeneza mjadala mpana, kwa sababu Unapozungumzia
Au utatuletea wageni tujiandae.
yeah, of course ni hoja ambayo nataka kuishughulikia kweli kweli, kutengeneza mjadala, kwa sababu unapozungumzia matokeo, matokeo ni kitu kimoja kilichofungamanishwa na vitu vingi nyuma, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Unazungumza walimu, unazungumza miundombinu, unazungumza mifumo, unazungumzia rasilimali kwa ujumla wake, vitu vingi na wazazi wakiwemo, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wote wanaweza wakaathiri matokeo kwa namna moja au nyingine. Sasa ukishikwa na ngozi wanasema ndiye
Ndio mkutano ulokula nyama, mkutano na ngozi. Sawa.
haya.
Lakini mimi ningesihi wazazi pia tuwe wakali zaidi. Tusiwaachie walimu wenyewe.
Unaweza usiwe mkali lakini ukawa mfuatiliaji.
Au na wazazi wafukuzwe nyuma nyumbani. Haya, shule 10 bora zilizofanya vizuri 2018 form 4 zimetajwa hapo na shule zilizoshika mkia. Ajali ya basi ya ua 4 kujeruhi 42 ukurasa wa 3, na mwanafunzi bora atoboa siri ya ushindi ukurasa wa 2. Radi iliyoua mama mwanawe shambani ukurasa wa 4. Na uchumi wa madini Mahenge Ulanga ulivyoangukia mtihani na mwekezaji ukurasa wa 13. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe imeandika Simba yajipanga kuitesa Bandari, lengo ni kutinga fainali na kulibakisha kombe Tanzania. Yanga waanza kuitisha biashara na Higuain atua rasmi Chelsea ukurasa wa 30 una habari hiyo ya michezo kwa kina. Hili lilikuwa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Ijumaa ya leo. Faraja.
Haya, gazeti la Mwananchi wameandika maajabu matokeo ya kidato cha nne, ni mwendelezo wa yale ambayo tumeanza katika magazeti mengine, na maajabu yenyewe bila shaka ni matokeo yenyewe kwamba wasichana wamefanya vizuri, bila shaka wanaita maajabu. Dondoo udanganyifu, lakini yako mengi zaidi ya hilo. Wazungumza udanganyifu, watahiniwa kwa kushirikiana na askari walimu walivyotumia tundu kufanyiana mitihani, watoboa wanapitishiana mtihani pale.
Ndio hii ambayo hapa wakati wasema wabomoa madirisha kupitisha nondo, na huyu alikuwa akielezea ameonyesha hadi ramani jinsi gani,
Haya. Mchakato ulivyokuwa.
yes, njia ambazo nasema hilo ilitokea tu kwa Msamaria mwema aliamua kufanya hivyo.
Haya, maajabu mengine yanayotajwa na gazeti la Mwananchi ni St Francis, unasema kati ya wasichana 10 bora, sawa, kitaifa, 9 wametoka katika shule moja ya St Francis.
Ndio. Yes.
Haya.
Nuru Mura amesoma St. Francis.
Okay. Haya, bila shaka ana legacy yake huko.
Kabisa.
Sakata la trilioni 1.5 latua kamati ya PAC, na Rais Tshisekedi augua ghafla akitoa hotuba. Baadhi ya mambo ambayo yamedokezwa katika ukurasa wa mbele, ikiendelea katika kurasa za ndani. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi limeandika mapro wapya Simba gumzo, na uchaguzi wa Yanga Sports Club wachukua sura mpya. Ni hayo kwa ufupi, lakini pia Wambura atoa tamko kifungo FIFA baada ya kufungiwa maisha, yeye ametoa tamko.
Maisha. Tamko. Lakini katika magazeti mengine maandiko amesema kwamba wamepotoshwa kiasi cha kwamba mpaka kutoa maamuzi hayo kwamba sasa ndo ngoja tuone.
Kwa hata kwenda kukata rufaa. Haya, ni hayo.
Okay. Gazeti Bingwa hili ni gazeti la michezo. Ijumaa leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, Simba mwendo mdundo, kafu yaipa mchongo babu kubwa kuzikata maini Al Ahly AS Vita, ukurasa wa pili. Wakala atajwa kupotea kwa Sala, ukurasa wa 15. Ni Sosha dhidi ya Emery leo. Azam Sports 2 itakuwa mbashara pale saa 4 usiku dakika 55 uwanja wa Emirates. Mechi hiyo itachezwa hapo. Yanga nguvu mpya, ukurasa wa pili. Simba Ben Mwalala vitani SportPesa leo, ukurasa wa pili. Na Azam FC Biashara United kivumbi ligi kuu leo, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ameandika ataweza Sosha kibaruani tena kusaka rekodi mbele ya Arsenal, ukurasa wa 22 una habari hiyo. Hapa amenukuliwa akisema mechi hiyo inaonekana itakuwa ni ngumu kutokana na kwamba timu hizo zote mbili kila moja itakuwa ikitaka kusonga mbele ili walau msimu huu inyakue ubingwa. Pep Guardiola anogewa na fainali, ukurasa wa 23. Luis Suarez atamani kurudi Liverpool, ukurasa wa 9. Na Neymar ya mkuta majanga ya mwaka jana, ukurasa wa 23. Maurizio Sarri anasema wachezaji mbona wamenielewa tu.
Madrid yaipiku Man United kwa mapato, ukurasa wa 29. Hizo ni dondoo za habari za michezo zilizopo katika gazeti hili la Bingwa Ijumaa ya leo.
Nami nimalize na gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba yapewa siri za Al Ahly dakika 60 kumaliza kazi, mashine hatari za tajwa. Haya, vifaa vipya huko Simba yakataliwa. Haya, kumekucha, vigogo Yanga nao waitwa mahakamani. Yanga yaikatia rufani stand. Hayo katika ukurasa wa mbele. Kombe la FA, Arsenal dhidi ya Man City United, Manchester United. Ni saa ngapi? Saa 4 na dakika 55 usiku huko Emirates. Mashabiki takriban 60,000 wanatarajiwa kuwa ndani ya uwanja usiku wa leo Ijumaa. Haya, katika ukurasa wa mwisho, hofu imetanda, Neymar hatarini kuikosa Man United Ulaya. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti Championi ndo nakamilisha nalo mapitio ya magazeti. Katika ukurasa wa juu anasema Mnamibia wa Simba aanza kwa kishindo, awatungua Manula Dida mabao 7. Mbelgiji amkubali mashuti yake ya wagumzo na Wakenya kumkoma leo. Zahera ashusha presha Yanga SC. Mkongo ataja kinachowamaliza Yanga SC. Na Simba yashinda rufaa dhidi ya Wakenya. Na hapa anasema Wambura mbishi balaa aenda FIFA. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion anasema Arsenal Man United kinanuka mbaya leo. Neymar shakani kuikosa Man United, aumia kwenye mechi, kocha anasema amejitakia. Ina ukurasa wa 22 na habari hiyo kwa kina. Mourinho aiponza Man U, yashushwa na Real Madrid. Na rasmi Hijon assign Chelsea. Faraja, nimemaliza mapitio ya magazeti.
Haya, nami nafikia mwisho wa mapitio magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Nimekupitisha katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu na gazeti la Mwananchi. Sofia.
Okay, mimi niko na gazeti Tanzania Daima na Nipashe, lakini katika michezo niko na gazeti Bingwa na Champion.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Morning Trumpet inaendelea. Baada ya mapumziko mafupi, tutakuwa na mada yetu ya siku. Miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza ni pamoja na fursa katika zao la mhogo. Mkutano mkubwa kabisa wa wadau wa mhogo unakutana Jumatatu kuzungumzia mahitaji ya soko la mhogo. Kwa hivyo muhimu sana kufuatilia kuona ni kwa kiasi gani unaweza ukawa sehemu ya wadau wa zao hili kwa ajili ya manufaa yako na taifa kwa ujumla, kwa sababu ni mkutano utakaotoa matokeo au mwelekeo wa namna mahitaji ya soko yatakavyokuwa. Lakini pia tutaangazia kuapishwa kwa Rais Tshisekedi na Kongo mpya. Hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Sofia, tutakuwa na msanii pia.
Tuseme inshallah.
Haya, baadaye kidogo Sofia atarejea hapa mambo yakimruhusu, kwa ajili ya live entertainment. Asante kwa kuwa nasi, ni Morning Trumpet.